Upuuzi tu huu upande wa Wakristo. Tuseme ukweli. Hii wazungu wanasema ni soul searching exercise. Lazima ujilaumu mwenyewe, una matatizo wewe mwenyewe kwanza. Sasa hii Biblia mpya ndio nasema inakuja, huyu akiongea mbele anasema inakuja Biblia yenyewe. Sasa hiyo Biblia ni Biblia ambayo inatukuza ushoga. Imeondoa maneno 64,575 kwenye Biblia ile tunayoisoma King James Version. Ni maneno mengi sana ya kuondoa. Nasikitika moja ya maneno yaliyoondolewa mpaka tena. Nilikuwa namtania juzi askofu, hata neno Calvary limefutwa. Sasa hivi Waanglikana wa Uingereza wanafanya juhudi kuondoa maneno ya kuonyesha jinsia yaondolewe, kwa sababu wanasema Mungu hana jinsia. Tumefika huko binadamu, tusiwafuate hao, wamepotea. Na ndio maana tunaunga mkono kauli za viongozi wetu. Sasa Biblia kama hiyo imeshaingia nchini, nimeshaona watumishi, baadhi ya watumishi wakisoma, lakini tunawakumbusha kwamba hapo hapo mnapotea. Hii soma kama novel ni hovyo, ni hovyo. Kwanza mhariri mwenyewe Harper Collins ni shoga lililokubuhu, na yeye ndiyo aliyechapisha ile Biblia ya kishetani. Inatumika sana Brazil, wapi, na wanafanya masherehe ya kishetani. Lakini mimi nilifurahia mtumishi mmoja juzi anasema Mungu asubiri siku ya mwisho kwa makosa fulani yenye machukizo makubwa, na akachapa hapo. Na kweli masherehe ya kishetani, kila sherehe likifanyika, nakumbuka Italy mashoga wamekutana pale, sherehe kubwa, corona lilianzia pale pale, likapiga watu kweli kweli. Brazil, kuweka sanamu ya shetani na pembe, alafu Yesu anakimbizwa pale chini kwamba utakufa kama huyo. Kesho yake mvua iliyoanguka pale hawajawahi kuiona. Waturuki hatusemi sana, maana wenzetu bado wako wanalia huko, lakini nitangulie na sherehe kubwa sana za shetani. Ndugu zangu, tunayoyasema haya, tukumbuke kwamba ibara ya 3 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakupa picha kwamba nchi yetu